Tume ya kupambana na ufisadi nchini Kenya imefurahishwa na hatua ya Marekani kumwekea vikwazo vya kuingia Marekani aliyekuwa mwanasheria mkuu Amos Wako pamoja na familia yake. Katika mahojiano na Kennedy Wandera wa VOA mjini Nairobi, mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi Kenya Eliud Wabukala amesema hatua ya Marekani inasaidia sana katika vita dhidi ya ufisadi.
Amerika na Wako, nafikiri ni jambo la Amerika kwa sababu policy ya nchi ya Amerika na vile wanafanya kazi yao, wanajua kiini ambacho wanaanzia ndio wafanye hiyo kazi. Lakini sisi kama sisi tunataka tu kushukuru kwamba commitment yao kwamba wana fight corruption ni nzuri.
Hatua hii ya serikali ya Marekani mnaionaje? Ni hatua ambayo inawapiga jeki ama ni hatua ambayo inaingilia majukumu yenu?
Hapana, sisi tunaipongeza sana. Tumekuwa na ambassador wa Amerika hapa mwezi uliopita actually, na tukaongea kwamba tusaidiane katika ufisadi kwa njia ya kujenga capacity ya staff zetu, kwa njia ya kufanya mikataba ya kurudisha mali ikiwa Mkenya amepeleka mali Amerika ama nchi zingine za nje. Kwa hivyo sisi tunapongeza kwamba juhudi za kupigana ufisadi ziwe extended mpaka huko nje.
Leo mmezindua ripoti kuhusu tabia na mienendo na hisia za Wakenya kuhusu ufisadi nchini Kenya, ripoti ya mwaka 2018. Yapi makuu katika ripoti hii?
Tumeona kwamba Wakenya saa hii at least percentage fulani wanaona kwamba serikali iko committed sana kupigana ufisadi, na mimi naona kwamba watakuwa tayari kusaidiana na tume kama hii ili tujaribu kupigana na ufisadi.
Kwa muda sasa tumeona Kenya ikishirikiana na mataifa ya ulimwengu kuweka makubaliano ya kurejesha mali zilizohifadhiwa nje ya nchi zinazohusiana na ufisadi. Je, mpaka sasa upi mfumo wa kurejesha mali hiyo?
Kwa mwaka huu peke yake property ambayo tumerudisha is valued at about 8.3 billion Kenya shillings. Hiyo yote ingine tumeishikilia iko court case kotini, zingine kama mashamba kama manyumba tumeshachukua. Kwa hivyo tunataka hata pesa tufuatilie, tuzichukue ama tufreeze account zao, ili yule ambaye ameiba asiwe na motisha ya kuendelea kuiba kwa sababu hatapata chochote.